Familia iko wapi? Uko wapi umoja, uko wapi? Misukosuko na mambo siyo safi,
Kila familia matatizo huwa hayakosi,
chuki, vita na ukorofi. Mzee kikala na hisi yake ina mikosi. Nyumba moja babu, bibi, watoto wajukuu,
Ah,
hakuna amani, mizozo yani ni shida tu. Oh.
sema
Siwa na Mwandawa mimi Amadi na tukae Kobisi ndo kaka wa familia, ila shida utajionea. Huyu anampenda kila mwingine anamtii baba, si mkubwa si mdogo,
wanashinda wakizozana.
Oh, hawaelewani hao.
Unatendeka kwenye familia mizozo, huyu anakemea yule anatetea uongo.
Hawaelewani hao.
Nataka wafate ya watu wazima,
Hawa wajukuu adabu hawana.
Mbele ya wazee wanavunja heshima.
Hawa wajukuu adabu hawana.
Labda hali dunia familia, ama umaskini ulokithiri na unachangia, au tuseme malezi mabaya walokulia
shida. Nani abutwe? Oh, Kombolela eh.
Sema
Oh, Kombolela eh. Oh, Kombolela eh. Oh, Kombolela eh. Oh, Kombolela eh.
Mtazamaji wa Sunet TV, kama jinsi ambavyo unajua siku zote Sunet TV huwa hatupo nyuma, na leo tumekutana na wasanii ambao wamefika hapa katika visiwa vyetu vya Zanzibar siku ya uzinduzi wa kampeni chini ya mgombea wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hapa wasanii wa Kombolela maarufu kabisa kina Siwa wote kama Kombolela, japo sijui kuimba, lakini hapa nitaongea na mmoja ambaye ataenda kutufahamisha mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo ameweza kuiona siku hii ya leo. Siku ya leo unaionaje?
Ni siku nzuri, tumefurahia kuwa hapa, lakini kubwa kuweka alama ya kihistoria kwa maana uzinduzi wa kampeni kwa mara ya kwanza kabisa kwa wagombea nafasi tofauti tofauti, kwa maana Mheshimiwa Rais, wabunge na madiwani. So kwetu ni heshima kama wanakombolela kuwa katika sehemu hii kubwa ya historia na kuweka alama kuelekea Oktoba 29.
Wasanii ni kioo cha jamii na watu wengi kama jinsi ambavyo wanawatizama. Kwa sasa unazungumzia nini kuhusu amani hapa nchini kwetu?
Well, wasanii ni sio tu kioo, hakiishi tu kuwa kioo. Ni kioo na mifano kweli kweli. So sisi kubwa kabisa ni kuhimiza kuwepo kwa amani, utulivu na tufanye uchaguzi ambao utakuwa wa haki na kweli na amani kubwa ili mambo yaende sawa, kwa sababu wasanii ni influencers wakubwa, na ndio maana leo tuko hapa kuhamasisha hayo yote, ikiwa ni kama sehemu ya kuitakia heri Tanzania kwa ujumla wake, kwa maana huku visiwani na bara.
Kuna baadhi ya watu hawapendi hasa kupiga kura, unawaambia nini?
Wanajipokonya haki yao kubwa ya kimsingi, na ningeshauri ama nitoe rai, na hata sisi tunapofanya hizi kampeni zetu tunasema kabisa kwamba Oktoba lazima ushiriki pale kwenye kupiga kura ili upate kiongozi wako yule ambaye unamtaka. Usijinyime hiyo haki, usijipokonye hiyo haki kwa ajili ya kuleta maendeleo ya kweli.
Sasa ambavyo naniona hapa kati na wasanii wakubwa kabisa wa Kombolela ni maarufu kabisa. Tutasikia maneno machache tu kutoka kwao. Habari yako?
Nzuri.
Bista mzima?
Niko poa.
Kombolela vipi?
Haiko poa sana, bomba.
Unawaambia nini wananchi?
Niwaambie tu huu mwezi ni mwezi wa kukumbushana yaliyo mema yaliyofanywa na viongozi wetu. Kwa hiyo tuweke akilini tarehe 29 ikifika tuweze kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, tupige kura.
Asante sana.
Asante.
Na pembeni yangu nina msanii mkubwa kabisa kama jinsi ambavyo unamuona Kipozipozi. Mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Asiyefanya kazi na asile.
Karibuni na asile.
Na ndio maana tunashukuru tuko hapa kwa ajili ya kampeni zetu Oktoba 29 tunatiki. Hii ni haki yako mwenyewe wewe Mtanzania. Ndio unaambiwa ukapige kula, umchague yule mtu ambaye unayempenda wewe akuletee maendeleo. Sasa usipopiga kula afu kesho na kesho kutwa unaanza kulalamika, unamlalamikia nani? Hata yeye moko.
Unaelewa maana yake? Hata we mmoja.
Safi kabisa mtazamaji, hiyo ndio raha ya kukaa na wasanii. Habari yako Siwa?
Salama.
Nimefurahi sana kukutana na wewe, maana huwa nakuona tu unafanya vitu vyako eh?
Asante sana, nashukuru. Mimi naomba tu Mungu hiyo tarehe 29 niwe na akili zangu timamu. Nitaongea na mashavu damu kubwa, tukae wachukue kombe mapema, nitumie ili niwe na akili niweze kutii kwa rais ambaye ninayemtaka. Na pamoja na yote, yani tujikumbushe marais wetu kuna vitu vizuri wamevifanya. So tukiendelea kuwachagua Rais Mwinyi, Mama Samia Suluhu Hassan, walipoishia ndo wataendeleza zaidi tukiwapa nafasi. Kwa hiyo sasa Zanzibar, Tanzania hii yani ni nafasi nyingine wamepata. Yani kula yao sasa ndio itahamasisha zaidi.
Mimi tu napenda kusema kwamba unajua, mtu huwezi kuona kwamba kama nchini kwetu huwezi kuona amani kama hujapitia. Sisi hapa tunaweza tukasema Tanzania sijui kuna hiki kuna hiki, lawama nyingi sana, lakini jamani, hamjakaa Kongo. Wakongo wanatamani kwetu kila siku, wanatamani. Kuna familia ambazo mpaka sasa hivi hazijulikani ziko wapi, watoto hawajulikani wako wapi, lakini sisi tunatembea mpaka usiku. Kongo hawapati nafasi hiyo ya kutembea mpaka usiku. Kwa hiyo wajue tu Watanzania kwamba tuko na amani tele. Kwa hivyo naomba Oktoba 29 wasikosee, tutiki kwa watu ambao wanatuonyesha nia, wanatuonyesha kazi zao, juhudi. Mfano kama rais wetu hapa wa Zanzibar kafanya mambo mengi sana, hospitali, miundombinu. Nikisema miundombinu, barabara, umenielewa eh? Kuna mambo chungu mzima, mataasisi. Yaani Zanzibar ile ya mwanzo tofauti na sasa hivi. Kuna mijengo ya kila aina, kuna magorofa ya kila aina. Sasa hivi ukifika hapa, zamani ilikuwa ukifika unaweza ukazurura mji mzima lakini ukakosa hata hoteli ya kulala ambayo iko mjini. Lakini sasa hivi apartment ziko chungu mzima, yani ni wewe tu kujipanga unakujaje hapa Zanzibar. Kwa maana hiyo, kwa nini uende ukapoteze kura yako sehemu nyingine? Kwa nini usimpe mtu ambaye anatupa faida wa Tanzania? Kwa maana hiyo, Watanzania wenzetu, tutiki kwa Mama Samia, tutiki kwa Rais Mwinyi Oktoba.
Asante sana.
Shukrani.
Na mtazamaji wa Sunet TV, bado tupo hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja na tumeendelea na mahojiano mbalimbali na wasanii wa Kombolela. Unakuwa na mimi Consolata Emil, lakini siko mtangazaji peke yangu, niko naye Mariam Anton, lakini hapa tunaendelea pia na mahojiano na msanii mwingine wa Kombolela. Habari zako?
Njema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lumole Matovolwa Kobis Kikala, iliki ya mapenzi, binadamu mwenye kisiwa chake cha malavidavi, Jobless wa taifa.
Nimefurahi sana kukuona.
Nashukuru.
Karibu sana Zanzibar.
Oh, asante.
Siku ya leo baada ya kufika hapa, nini ambacho kimekuvutia na hukutarajia kabisa kukikuta?
Kwanza sikujua kama wana CCM wote na wananchi wa hapa wanamuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana rais na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Bwana Hussein Mwinyi. Hiko kimenipa faraja sana. Unajua sisi tunaotoka bara tunasikia maneno mengi, lakini nimekuja na nimejionea mwenyewe. Oh, alhamdulillah, mashallah. Yeah.
Naibu Katibu Mkuu Dr. Dimwa amezungumzia vipaumbele vya ilani ya Chama cha Mapinduzi mara baada ya mgombea Dr. Mwinyi kupita tena kwa awamu ya pili. Wewe mwenyewe binafsi yako unamzungumzaje Dr. Mwinyi?
Yule dokta, si ndio eh? Alafu Alhaji amefanya mambo makubwa sana kiukweli.
Ndiyo.
Zanzibar imekuwa tofauti na miaka ya nyuma. Unajua miaka ya nyuma sisi tulikuwa tunakuja kushiriki zifu, umeona, lakini sio kama nilivyokuja kwenye zifu ya mwaka huu.
Mimi mara kwanza kuja na SF 19.
Tumekuta Zanzibar iko tofauti, mabarabara.
18 sasa hivi
Zanzibar ndo mnaongoza kwa maskuli ya gorofa. Nyie mna raha, maji. Haki ya Mungu. Eti huku wazee wanalipwa 60,000 bure na wanatunzwa. Unataka nini tena?
Tamani na wewe mzee.
Sitaki kuwa mzee, ila natamani tu kwamba Dr. Mwinyi naye aje bara kule baada ya Mama Samia.
Wito wako ni upi kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Tarehe 29 tujitokeze tukatiki, na litiki lenyewe liwe kubwa, kwa sababu litiki likiwa kidogo kidogo wale jamaa wa chama kingine watasema hii ya kwetu. Litiki liwe hilo bonge la jitiki kule Tanga wanasema jitiki.
Mimi nikushukuru sana.
Asante bwana. Karibu.